Hujambo, natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Yes, leo nataka tudinye dem kwa ulimi na kidole bila ya kumdinya na kuni, bila ya kuingiza kuni, ulimi na kidole peke yake, sio vidole, kidole. Ikiwa ni vidole viwili tosha. Ukizidisha ya viwili na bado inatoshea na dem ako tu anasikiza tu, hata yani hata alalamiki, hiyo ni bakuli. Yes, hiyo ni beseni unacheza nayo. Nunu ambayo iko tight, nunu tamu ambayo kila mwanaume anataka, kila mwanaume anafurahia nayo, ni ile ambayo unaingiza kidole cha kwanza unacheki anashtuka. Ama unaona inakubana hicho kidole kimoja kinashika, ama ukiingiza cha pili analalamika kidogo, lakini kimeshika zaidi. Hiyo ndio nunu wanaume wanapenda, nunu ambayo iko tight, nunu ambayo inabana. Sidhani kama kuna mtu ambaye anafurahia kuona kuwa anavaa kiatu ambacho hakimshiki vizuri. Utakuwa unaingiza mguu, ukiinuka uanze kuenda inabaki chini. Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Yes, jambo la kwanza ambalo unafaa mfanye kama mwanamke na mwanaume ni usafi, sababu sidhani kama kuna mwanaume ambaye atatamani kuenda kulamba ile kitu ambacho ni kichafu. Usafi. Tukimalizana na usafi, hapa hata hakuna haja ya kudara juu ile mchezo iko pale, ule mchezo ambao utakuwa uko pale ni mdaro wenyewe. So analala kwa mgongo ama anaketi kwa kiti kama hiki ambacho mimi ukiita mtoto wa sofa ama kwa sofa yenyewe, lakini ata move forward alafu alale kwa mgongo kidogo. Ndiposa kama mmeketi kwa kiti, mwanaume anapiga magoti, anapigia nunu magoti hapo chini, ndio, lakini ndio usiweze kuumia mguu ama kuchoka kwa haraka mwanaume, sababu ya ile uzito utakuwa umeekelea pale kwa magoti yako. Unatafuta kitu kama cushion ama pillow, alafu unapiga pale magoti. Kitu hizi ndio vitu ambavyo unafaa ukuwe navyo. Kitambaa ambacho huwa tunaita face towel, alafu maji ya warm unaiweka kwa flask yasipoe, alafu ukuwe na massage oil. Nitakuelezea polepole ndiposa uweze kuunderstand hizi vitu ni za kufanya nini. Kwanza tuanze pale kwa ule ambaye ameketi pale kwa kiti, umepigia nunu magoti, unampangusa vizuri na kile kitambaa ambacho ni cha warm, sababu hiki kitambaa cha warm kinaleta nyege. Sijasema upanguse pale kwa nunu, unapangusa pale kwa mapaja, hapa kwa abdomen, hapa karibu na clit, alafu narudi kwa mapaja, huku kwa makalio vizuri. Hii warm towel ama warm kitambaa kinaleta ile nyege, sababu ni wewe ambayo unapitisha kwa haya mapaja yake. Alafu kisha unachukua ile massage oil unapaka kwa mkono vizuri, na make sure mkono wako umekata kucha, cuticles ziko hakuna, alafu umefanya mkono wako umekuwa smooth. Kama umepaka umesugua na sandpaper sawa, mkono ukuwe uko smooth, ndio ukimgusa Asihisi ni kama kuna tractor ambayo inampitia, Asihisi ni kama sandpaper ndio inamsugua. Hapana, ahisi kana kwamba mkono wa mtoto mdogo, Ama anahisi ni kama mkono wako imekuwa kama makalio, yani iko very smooth, unaelewa? Kisha unapaka yale mafuta kwa yale mapaja yake, unampaka, unafanya ni kama una massage. Hii yote ambayo unafanya ni bado unamtia ile nyege, unafanya ni kama una massage, una massage kwa mapaja. Ukienda pale karibu na zile lips za nunu, unapitisha kidole hii na hii ingine pale kando ya zile lips, kando ya lips, sio kwa lips zenyewe, bali kando ya zile lips, ukigusa zile lips smoothly, softly, unazigusa ukizifinyafinya hivi, alafu unapeleka vidole pamoja hivi, unapitisha kidole ukirudisha juu, unapitisha vidole ukirudisha juu, alafu unarudi unaendelea kumassage kwa mapaja huku mpaka unarudi pale kwa abdomen. Ukigusa pale kwa abdomen unadaradara vizuri, vidole vyako unavitembeza vikiwa viko smooth. Yes, alafu unakuja pale kwa ile kinembe, unaanza kucheza nacho na hiki kidole, unacheza cheza nacho, unacheza cheza nacho. Haya yote, wakati unafanya haya yote, anaendelea kukua wet, anaendelea kukua in that mood. Kidogo kidogo utaona ile kitu ambayo inaitwa sexual arousal liquid inaanza kuchomoka. Hapo utajua mwanadada ameanza kupata ile msisimko ama ni ule msisimko. So unaendelea kumgusagusa ile kinembe na hiki kidole kikiwa kiko na ile massage oil. Yes, sababu inaelekea ni kama inaisha, unaendelea kukidaradara pale. Ukiona imezidi kukua wet, unapangusa hiki kidole, unatoa yale mafuta, unachukua ile kitambaa unapitisha kwa hizi lips vizuri, unatoa yale mafuta ambayo ulikuwa umepaka, alafu unakirudisha kando. Sasa hapa unachukua kidole cha kati, kidole cha kati unakiingiza ndani. Ukiingiza ndani, kama amelala kwa kitanda ama ameketi, amekali, ame lean on the chair, ukiingiza kidole ikiwa ameface juu, kidole ukiwa unakiingiza, unaingiza like kama nusu ya kidole cha kati, alafu unakikunja. Ukikunja, ukisukuma ndani, ukirudisha nyuma, utahisi kuna mahali ambapo panakaa kama sandpaper. Hiyo ndio place una concentrate kurub. Hiyo ndio place una concentrate na kurub, ukiisugua, yani una thrust. Na huku unaweka ulimi wako pale kwa zile lips ya nunu. So huku umeingiza kidole unasugua sugua, na huku naye mdomo wako unaweka ulimi wako kwa zile lips, ukizinyonya vizuri, ukizungusha, alafu unaenda pale kwa ile kinembe unacheza cheza nayo na hii ulimi unafanya ni kama una alafu unarudisha, unazungusha ulimi. Sasa ni ulimi na kidole. Kidole huku unasugua, so the more unasugua huku na huku unacheza na ile kinembe yake, ile nunu inakuja ikiwa inazidi kukua tight, alafu unaanza kuhisi ni kama kuna pressure inazidi pale kwa ile nunu yake, anaanza kujinyosha, akikushika kichwa, akikudara, akisikia vizuri vile unamchezea. Alafu huu mkono wako mmoja ambao hauna kazi unaanza kumpapasa kwa mwili wake, ukipeleka pale kwa zile nyonyo. Cheza na zile nipples vizuri, unacheza na ile nipple huku mdomo wako naye unanyonya ile kinembe, na huku kidole chako kiniko ndani yake, unamsugua kwa ile G-spot. Unagusa G-spot, ukiingiza ndani kidogo, unarudi kwa G-spot. So una concentrate kwa hii G-spot, hii G-spot, alafu unarudisha nje kidogo, unaanza kuichokora hivi round round, na huku mdomo wako uko ndani ya kinembe, kinacheza kwa kinembe, unafanya ni kama una pull, unarudisha, unazungushia ulimi hapo, alafu unaanza kufanya fanya hivi.
Unacheza cheza na kidole hivi, unaingiza ndani, unachomoa, unaongeza speed ukifanya hivi, ukigusagusa ile G-spot, ukiongeza speed na huku naye una pull ile kinembe, una pull, una pull, ukimumunya kabisa vile unamumunya lollipop mazee. Ukiona anazidi kukushika kichwa na wewe unaongeza speed, anainuka na unacheza na ile kinembe mpaka mwanadada anakam kwa sababu ya ile utamu ambayo unampea. Lakini onyo, kuna wale wanadada ambao watakukojolea kusquat kwa sababu ya ile utamu ambayo anahisi, kwa sababu ya ile raha ambayo anahisi. My sister, kama unajua wewe ni ule msee wa kusquat hata ukipigwa finga, enda ukojoe kwanza. Alafu pia ukisikia huu mkojo ama hiyo squatting inakaribia, mwambie atoke. Na bro, ukitoka unatoa tu mdomo, lakini unaendelea kumpump na kidole, unaendelea kusugua na kidole, endelea ku apply pressure kwa ile nini, ile G-spot. Unaelewa? Ndio aweze kuchomoa ile orgasm ama ejaculation. Aweze kuejaculate ama squat, whichever anataka kufanya. Na utaona dem ana relax, anahisi utamu. Sasa akishafanya hivyo, sasa unamalizia na kuni. Sasa unaingiza kuni kumalizia, kumalizia, yani kumaliza kabisa. Na ukiingiza hivi kuni, unaenda kama umeweka mdomo pale kwa ile nipple yake. Sasa ni kuni iko ndani, mdomo iko kwa nyonyo. Uone vile dem anapiga nduru, uone ama usikie vile dem ana scream sababu ya ile raha anahisi pale. Alafu akishamaliza, yani amemwaga, umemuingiza kuni, amemwaga, umemnyonya vizuri, umemwaga, Alafu unakuwa a gentleman. Yale maji warm ambayo ulikuwa umebakisha pale, unatia kwenye besheni, unatia kitambaa ndani, unaanza kumpangusa huku kwa mapaja, kwa mapaja, ile kitambaa ikizidi kupoa, unamzungusha pale pale kwa nyonyo, kwa tumbo, kwa abdomen hapa. Ikishakuwa baridi, ndio unaanza kupangusa pale kwa nunu. Usipitishe kitambaa ambacho kiko warm ama moto pale kwa ile nunu yake, utafanya hii nunu ianze kukua loose ama kukua weak. Alafu uanze kusema huyu dem amekuwa mtaro ama amekuwa nunu yake imekuwa tepetepe. Hapana, pale ni mahali pa kupitisha kitambaa cha baridi, ama unaweza enda tu direct kwa maji baridi, una rinse, unakuja nayo unampangusa kwa nunu, alafu hii warm unampangusa pale kwa mapaja vizuri, alafu game inakuwa iko poa mazee. Dem anaenjoy. Ukimaliza pia dem anachukua hii kitambaa sasa, wewe anakupangusa na hii kitambaa warm kwa kuni. Kuni inahitaji ile joto ndio aweze yani ndio uweze kumchapa kuni round 2 kwa haraka. Tuko pamoja? Piga hii kitu mpaka itoe moshi. Hey, kuchapana kuni ni raha bana. Chezea huyu mtoto mpaka yani mahali ameketi ni jina yako anaita tu, anakuheshimu kila wakati, ni wewe anataka tu, yani hujamtafuta lakini unashtukia tu ako kwa hao, ama unashtukia tu amekupigia simu anakuambia leo mimi nakaa. Unajaribu kumwambia siko, lakini anakuambia a a, hiyo ya siku mimi sijui, wewe postpone. Kama ni job unaenda nitakulipa ya hiyo siku, lakini mimi nataka unipige kende, unipige kuni. See you in my next video. Kwani iko nini?